Mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Haitham King ambaye amefariki dunia baada ya taarifa za kuumwa kwake zilipotufikia takriban kama wiki moja iliyopita, ambapo Haitham alikuwa anapatiwa matibabu hospitali ya Temeke na amefariki dunia, na ambapo taarifa za kuumwa kwake zilianza kutembea kwenye mitandao ya kijamii baada ya baadhi ya wasanii kuposti kwenye mitandao yao na kuanza kutaka kumtolea mchango na kuwataka watu waweze kumtolea mchango baada pia ya taarifa zake kusemekana kwamba anaumwa na tatizo ambalo linamsumbua ni mfumo wa upumuaji, kitu ambacho pia kikapelekea mpaka akawekwa kwenye chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Sasa mtu wa kwanza kabisa kuposti taarifa yake na kutaka Kim apatiwe msaada ni Harmonize, ambapo Harmonize aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram akimtaka Mheshimiwa Rais pamoja pia na viongozi mbalimbali waweze kutoa msaada wa kimatibabu kwa Haitham King ambaye pia alikuwa anapatiwa hapo matibabu. Lakini baada ya hapo pia nikaona posti za wasanii kadhaa akiwemo Alikiba ambaye pia naye Kiba aliposti kuhusiana pia na ugonjwa wa mwanamuziki huyu Haitham King ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava na kuwataka watu pia waweze kutoa msaada kwa kitu ambacho pia kilikuwa kinamsumbua. Lakini taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Haitham King amefariki dunia baada ya kusumbuliwa na matatizo hayo ambayo pia ni matatizo kwenye mfumo wa upumuaji, hali iliyopelekea mpaka akapewa msaada wa mashine za kupumulia alipokuwa kwenye chumba cha uangalizi maalum. Tumeona mastaa kibao wameweza kushare na feeling zao kuhusiana pia na kifo, ambao wengi wameweza kumposti Haitham King baada pia ya yeye kututoka na kuaga dunia. Nimeona posti ya mwanamuziki Nandy ambaye ameandika hivi, ameposti picha yake alafu akaandika Mungu atupe mwisho mwema Haitham King, jamani mdogo sana, poleni ndugu jamaa na marafiki kwa ujumla, hili pigo la tasnia, rest in peace mama. Lakini pia nimeona posti ya Zuchu ambaye Zuchu ameposti picha ya Kim alafu ameandika inna lillahi wa inna lillahi rajiun, amemaliza hivyo. Lakini pia nimeona posti ya Sudi Brown ambaye yeye ni mwanatasnia na ni mtangazaji kutokea Clouds Media, ambaye yeye pia ni moja kati ya watu ambao waliposti kwenda kumwombea msaada Haitham King, na yeye Sudi Brown ameandika rest in power Haitham King. Taratibu za mazishi ni kesho saa 10 jioni msikiti wa Maamur Upanga pale jijini Dar es Salaam. Unajua Upanga jijini Dar es Salaam, na atazikwa jioni hiyo hiyo makaburi ya Kisutu. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Akamaliza hivyo. Lakini pia Shetta nimeona ni moja kati ya mtu ambaye amemposti na akaandika tulikupenda ila Mungu wetu mpenzi amekupenda zaidi. Rest in peace Sisi Haitham King. Naona pia posti ya Wolper Sarish, Wolper Jack Wolper ameandika Mungu akupe nguvu, ikiwa pia amemposti mwanaume wake ambaye pia ndiye aliyekuwa anatembea naye ambaye naye pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Lakini pia nimeona posti ya Aunty Ezekiel ambaye Aunty Ezekiel yeye ameposti picha ya Kim akiwa na mwanae, alafu akaandika tu da, akaweka na emoji za kulia. Kadhalika nimeona posti pia ya Billnass ambaye amemposti alafu akaandika inna lillahi wa inna lillahi rajiun, alafu akaweka na emoji ya heart attack. Alafu pia Liliomi ambaye yeye pia ni mwanatasnia wa habari na ni mtangazaji wa Wasafi Media ameandika da gone too soon too young, rest in paradise Haitham, pole sana Boshen na familia nzima, Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Na huyo Boshen ambaye ametajwa hapa ni mume wake Haitham King ambaye ni mwanamuziki wa muziki wa hip hop. Lakini pia nimeona watu kibao tu ambao wamemposti akiwemo pia Gerson Msigwa ambaye huyu ni kiongozi kutokea serikalini ameandika mshtuko mkubwa, lala salama, pole sana familia, poleni wasanii, poleni ndugu jamaa na marafiki. Umetuacha kimwili lakini umetuachia kumbukumbu ya nyimbo zitakazoishi milele. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Unajua lakini pia Jux ni moja kati ya mtu ambaye amemposti na ameandika a beautiful soul now at peace, Haitham King. Mwenyezi Mungu ametuumba, katupa uwezo wa kufanya vitu vingi sana, lakini katunyima uwezo wa kuona vitu vinavyokuja. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa na nimenusurika ajali mbaya sana nikiwa na Ommy Dimpoz tukitokea Kizimkazi Zanzibar kwa mama. Tulielekea Nungwi kwenda Rax kwa ajili ya show yetu ya Jumamosi, Full Moon All White Party. Nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wangu na timu yangu yote ipo salama. Ni mtu mmoja tu, mtoto amekimbizwa hospitali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini atakuwa salama. Alafu pia akawa amemposti na ameelezea pia na taarifa hiyo hapo ya kifo cha Kim ambaye na yeye pia amenusurika ajali Juma Jux. Esma Platnumz pia ni moja kati ya mtu ambaye ameandika hivi: pumzika kwa amani, mbele yako nyuma yetu, njia yetu sote na wengine tuliobaki, tuzidi omba tuwe na mwisho mwema. Ndivyo ambavyo wameandika. Mastaa wapo wengi sana ambao wameweza kushare taarifa za kifo cha Haitham ambaye yeye ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia alikuwa na vibao kadhaa ambavyo amewahi kuvifanya. Haitham King, moja kati ya wanamuziki ambao pia walikuwa wanajitafuta na ni moja kati ya wanamuziki ambao pia walikuwa wanafanya muziki wa Bongo Flava by the way, na ana nyimbo kadhaa. Moja kati ya wimbo ambao pia amewahi kuufanya na aliutoa miezi miwili iliyopita unaitwa Hatutaki, ambayo yupo na Sunboy, lakini pia kuna ni official video. Alafu pia Haitham ni moja kati ya wanamuziki ambao pia wametamba na vibao vyao kadhaa ambavyo pia wamewahi kuvifanya. Kuna wimbo ambao ulitoka miezi 11 iliyopita, wimbo unaitwa I Love You ambao pia ni official video na ipo kwenye akaunti yake pale ya YouTube. Lakini pia Haitham amewahi kufanya kazi na watu kadhaa hivi, lakini pia ashawahi kumshirikisha Mwana FA miaka 7 iliyopita kwenye wimbo unaitwa Fulani, ambapo Haitham alimshirikisha Mwana FA kwenye wimbo unaitwa Fulani miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo tasnia ya muziki wa Bongo Flava imepata pigo kwa ujumla na imempoteza pia mwanamuziki ambaye alikuwa na juhudi ya kujitafuta na alikuwa na bidii ya kujitafuta. Kwa niaba ya timu nzima ya Marjo Media, nasi tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na familia ya Haitham King. Mbele ametangulia, nyuma sisi tunafuata. Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.